Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Arusha ASP Gwakisa Minga ameanza kutoa ushahidi wake katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, kesi ambayo inanguruma katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. ACP Gwakisa anakuwa ni shahidi wa saba kwa upande wa mashtaka baada ya shahidi wa sita Bakari Msangi ushahidi wake kufungwa ikiwa umechukua siku 6 kutokana na kuibuka kwa mvutano wa hoja ya kuwasilishwa ama kutokuwasilishwa kwa nyaraka za maelezo aliyoandika polisi kutumika kama kielelezo mahakamani hapo, ikionekana kuchukua nafasi kubwa zaidi wakati wa ushahidi wake. Katika ushahidi wake, ACP Gwakisa ameambia mahakama kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira saa 4 usiku akiwa kituoni hapo alipokea simu kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi, ambapo alimjuza kwamba alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya anawatumiwa na atawaleta kituoni hapo, hivyo awachunguze, kama atabaini wana shauri la kijinai ampe mrejesho. ACP Gwakisa ameambia mahakama kuwa Sabaya alipofika alimwambia kuwa amekamata vijana wawili wakiwa na shauri la uhujumu uchumi, kisha alifanya naye mahojiano kama kuna sehemu vijana hao wameshtakiwa na tuhuma hizo, lakini Sabaya alishindwa kuthibitisha. Ameendelea kuieleza mahakama kwamba vijana walioletwa kituoni hapo na Sabaya ni Hajrin Sadi na Numan Jasin ambao waliletwa wakiwa na alama za kupigwa usoni kutokana na ngozi zao kuwa nyeupe. Alama hizo zilikuwa zikionekana vizuri. Shahidi huyu amesema alimtaka Sabaya andike maelezo juu ya tuhuma anazozidai vijana hao wamezitenda, lakini Sabaya aligoma kuandika. Akiendelea kutoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, ACP Gwakisa amesema baada ya kusikiliza maelezo ya Sabaya aligundua kwamba aliona kitendo alichokifanya Sabaya ni kinyume kabisa na sheria za nchi kwa sababu hakufuata utaratibu wa kisheria, kwani kwa anavyojua wataalamu wa masuala ya upelelezi lazima wafuate sheria na taratibu. Sabaya aliingia kwenye nyumba ya mtu bila kuwa na kibali chochote kilichomruhusu kuingia. Katika ushahidi wake mahakamani hapo, ACP Gwakisa amedai kuwa jambo lingine lililomfanya abaini kuwa Sabaya alivunja sheria ni kwamba kwenye tukio hilo zima hakukuwa na viongozi wa usalama wa wilaya ya Arusha wala mkoa wa Arusha, na zoezi la Sabaya halikuhusisha jeshi la polisi, na hata baada ya mahojiano hawakugundua kuwa kulikuwa na askari polisi yeyote wakati wa tukio hilo. Hivyo walionyesha kwamba Sabaya alikuwa ana nia ovu kwa wahanga wa tukio hilo. Mapema katika shauri hilo, baada ya mvutano wa siku kadhaa baina ya mawakili wa upande wa jamhuri na upande wa utetezi, hatimaye mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha imepokea nyaraka za maelezo ya shahidi wa sita Bakari Msangi aliyoandika polisi kama kielelezo. Hata hivyo, hatua hiyo imefikiwa baada ya shahidi huyo kuridhia mbele ya mahakama kuwa nyaraka hizo zitumiwe kama kielelezo katika ushahidi wake, huku akiendelea kusimamia msimamo wake kuwa kutoyatambua maelezo yaliyoandikwa na polisi, kwani hakusomewa na askari baada ya kuiandika. Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu, Daniel Bura kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka matatu yakiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa kutumia silaha, makosa ambayo wamekana kuyatenda. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 4 mwaka huu na watuhumiwa wamerejeshwa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana.